Kitu kingine kiko problem. Okay. Inakataa. Inakataa kupiga. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na leo kwanza niko mwenye furaha sana kwa kuweza kuja na mawazo mengine tofauti ya sisi kuhimiza katika maisha yetu ili tupate kujua mapendo ya Mungu ni nini, na kitu cha muhimu tunataka tufanye zaidi ni katika hali ya kutaka kusema kujua haje gisi tunaweza kuzingatia. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu katika maisha yetu sisi tunaamini, lakini kuna jambo fulani kwa sisi kushindwa kujua haya maneno yako muhimu kwetu au sio muhimu kwetu, tunashindwa kwa sababu bado hatujajifunza gisi ya kuweza kuzingatia. Wakati unajifunza gisi ya kuweza kuzingatia, utapata fahamu na elimu ili upate kuendelea kubakia katika njia ya Mwenyezi Mungu Hashem na kuishi katika maisha ya usalama. Kitu cha kwanza najaribu sana kwa sisi gisi tunavyokuja hapa na kujua Hashem, tupate kuelewa na kufuata katika njia yake. Lazima tuwe uangalifu katika maneno tuko tunafanya, kwa sababu kuna vitu vingi sana vine mwenye Hashem anataka afanye kwa ajili ya maisha yetu. Inabidi kwa sisi gisi tuko hapa tuzingatie katika maisha yetu na kusimama katika njia ya Hashem ili tupate kuendelea na kufanya mapendo yake. Hashem asifiwe.
Amen.
Kwa nini tuzingatie kwa Mwenyezi Mungu? Najua katika sisi watu wote tuko na ile mawazo, acha mimi nionyeshe kama naamini Mungu ili anisaidie yangu vizuri. Hiyo ni jambo nzuri sana, lakini haiko ndio lengo yenye Mungu anataka wewe uzingatie. Inabidi hiyo maneno uyajue vizuri sana. Kwa nini uzingatie katika mapendo ya Mwenyezi Mungu? Kitu ya kwanza lazima ujue huyu Mungu ni wa aina gani. Yahweh asifiwe. Kwa kuanza hivyo, kuanza kujua huyu Mungu ana mpango gani na ana mawazo gani.
Amen.
Tuanze kwanza kuangalia kwanza vitu gani anacho uwezo ya kuweza kufanya ili wewe uanze kufikiria na kuogopa huyu Mungu ili upate kujua. Tutaenda katika kitabu cha Samueli cha kwanza, mama mwamini ajiweke tayari, sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, itatupatia sisi fahamu kwa kuweza kujua huyu Mungu mwenye tunazingatia kwake ni Mungu wa aina gani. Ni kwa nini tukae na huyu Mungu ili tupate neema yake, ili tuangalie katika maisha yetu na tuweze kwenda kusimama. Tumsikilize kwanza mama mwamini kisi neno la Mungu linayotupatia sisi mwanga wa kuweza kujua hiyo mada.
Amen.
Ndiyo, tenda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 8. Nitasoma kwa jina. Naweza funga. Inasema, nitasoma, inasema Hashemu huwa na huisha, yeye hushusha kaburini na kuleta juu. Hashemu hufanya maskini naye hutajirisha, yeye hushusha chini naye pia huinua. Huwainua maskini kutoka mavumbini, huwainua wahitaji kutoka kilima cha mavi, ili kuwafanya waketi pamoja na wakuu na kurithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia ni za Hashem, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Amen.
Amen.
Sema asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine anaweza kujidai kama gisi Hashem amejidai pale, kwa juu ana maisha yako wewe iko katika mikono yake. Ukuu wake uko juu sana kuzidia wewe. Unaweza kuwa umeanguka, lakini yeye akakuja akakusimamisha. Unaweza kuwa ukapanda juu akakuteremsha chini. Anaweza kamata maisha yako tena akakufufua wewe.
Ni Mungu mwenye ajabu, na wewe kama mwanadamu ujue kama huyu ni Mungu, huyu anayeniomba mimi kumfuata. Jamani, tupunguze fujo kwanza, tupunguze fujo. Yeah. Kwa katika hiyo mambo, ili weye uangalie huu Mungu kwa makini na kwa katika makini na katika elimu yako, ili upate kusimama vizuri katika maisha ya Mwenyezi Mungu. Hashem. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kuweza kujua kuna jambo lingine lazima kwa kuweza kuhakikisha katika haya mambo yote tumezungumzia, utakia kuangalia kama Mungu amekuwekea vitu viwili mbele yako. Amekuwekea kifo na amekuwekea kuokoka. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 15. Mama Mwamina tuambie kwa ili wewe upate kujua kama Mungu ukikosa wewe mwenyewe unajua kama haukosei mtu mwingine, haukosei na Aba Mungu wetu biko natajwa. Kila mtu akuwe katika imani gani, ukuwe sehemu gani, unakaka unajua kama ukikosa dhambi unamkosea Mungu, na yeye Mungu ndio anakatiria yale ile ukosaji wako na kukuhukumu na kukupatia nguvu. Hashem asifiwe.
Amen.
Sema mama Amini kisa atatuambia.
Nitaenda kusoma Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, tazama nimekuwekea mbele yako leo uzima na mema na mauti na mabaya. Amen.
Amen.
Manake vile vitu vyote Hashem iko navyo viwezo. Sasa wewe kama ni mtu unadharau Hashem, manake wewe uko mpotevu. Manake wewe sala zako Mungu hawezi kuzikamata. Manake wewe unalaaniwa. Kwa sababu maisha, mafanikio ni kwake yeye. Sasa kwa wewe kwa kuweza kusema uishi kwa usalama, itabidi uzingatie kwa huyu Mungu. Unaona? Na hakuna Mungu duniani mwingine wote mwenye aliyesema haya maneno kwa hakika na akaonesha ukuu wake kwa maneno aliyosema, ili upate kujua kama yeye peke yake ndio Mungu.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na ndio sababu hiyo, kwa sababu Mungu ni ukubwa na Mungu haonekanaki. Kwa sababu ukiona Mungu ameonekana au mtu analeta alama injo alama ya Mungu ya anaonekana hivi, huyo sio Mungu. Mungu anapitia katika watu wake ili apate kujionyesha utukufu.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe. Sasa katika hiyo kitu gani wewe kwa kwanza, kwa sababu Mungu haumuoni na hakuna kitu kyote unaweza kukua nacho kutaka kusema hii hapa kulingana na hiki kitu mimi Mungu atakuwa na mimi.
Amen.
Hakuna. Ni katika dhamira yako, akili yako, mawazo yako. Na msingi ya vile vitu vyote vine wewe lazima ujue kuzingatia ni katika hii mambo Mungu alimwambia Joshua. Tusome katika kitabu cha Joshua sura 8 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8. Hiyo ni mawazo, na usikilize kwa makini hayo maneno na ufikirie, uangalie msingi ya wewe kufanikiwa na wewe kusimama katika maisha yako ni maneno yenye Mungu alimpatia Musa. Hai, kwa sababu katika utabiri wote, katika imani yote ya Wakristo, ya Waislamu, ya nani, wanaamini kwa kweli kama Musa ni mtu aliyopewa na maneno. Na sio hivyo tu, kwa sababu hayo maneno yo, mtu akifanya dhambi leo ataangalia katika yale maneno yaliandikwa ndani ya Biblia, na utajua kama haya maneno yenye Mungu alipatia sio maneno ya kudharau, ni uzima wewe upate kuishi, kwa sababu hayo maneno yalipewa katika kiroho, na katika kiroho wakati unafuata neno la Mungu wewe unasimama katika njia ya kiroho. Sasa hiyo lazima wewe ujifunze kuzingatia kwa Mungu kwa katika njia zote, na usijenge vitu vinavyo kinyume na mapendo ya Mwenyezi Mungu. Tusikie gisi neno la Mungu litatuambia.
Nenda kusoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Hashem. Kinasema, kitabu hiki cha Torati hakitatoka kinywani mwako, bali tafakari ndani yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake, kwa maana hapo ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapofanikiwa. Amen.
Amen.
Na kila mtu Anajua vizuri kama Mungu aliweka zile sheria na amerudilia katika Biblia, katika tutasema Tanaki, amerudilia mara mingi kutaka kusema mkishika hizi sheria na mtafanikiwa kwenye mnaenda. Sasa kwa weye kupata kuzingatia Mungu, lazima hizo sheria zikuwe ziko kama maji, wewe uko nazifahamu, unazijua. Nikifanya hivi nitakukosea Mungu, nikifanya hivi nitakukosea Mungu, na hivi ndio Mungu anataka. Hiyo ni lengo ya wewe kibinadamu kwa kufikiria ili ukale sawa na Mungu. Lakini kwa upande mwingine, na Mungu naye iko ana mawazo mengine tofauti sana yenye weye lazima uyakamate na uyaweke katika ile mpango yako ya wewe gisi unataka kuishi, na wewe lazima uyafuate ili upendezeshe Mungu na ubarikiwe sana. Hashem asifiwe.
Amen.
Katika mambo kama hayo, najua sababu hiyo. Najua wakati tulikuwa tunaanza, tulikuwa tunapewa mstari moya muhimu sana katika maisha yetu. Hayo maneno lazima nilikuwa nataka kila mtu nilileta kwa sababu ili tupate kuizingatia haya maneno, tufikirie katika mawazo yetu. Kwa kweli Mungu yuko pamoja na sisi na Mungu ana mpango kulingana na sisi. Haya, mama mwamini, utusomee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 18 mpaka 16. Unaweza hata kuanza 17 kama kuko wakati. Kwa juu vitu tulikuwa tunagombanisha sana ni katika kukimbilia katika wakati. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya, kwa sababu unaweza kutusomea kidogo ili hayo ni maneno ya Mungu ili tupate kuelewa namna gani ya kuweza kuzingatia katika mapendo ya Mwenyezi Mungu.
Tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26:18 mpaka 19 inasema, na Hashem amekuhakikishia leo kuwa hazina yake mwenyewe kama alivyokuahidi, na kwamba utashika amri zake zote na kufanya uwe juu juu ya mataifa yote aliyofanya, kwa sifa na kwa jina na kwa utukufu, na mpate kuwa watu watakatifu kwa Hashem Mungu wenu kama alivyonena. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Wakati unazingatia katika maneno ya Mungu, wakati unasimama na unafuata kwa makini katika maneno ya Mungu, katika anakuambia kama kutakuwa na mafanikio, sio kitu ya kwanza, na kitu ya pili, mtakuwa juu ya watu wote. Ni maneno tu, ni maneno wewe unafuata tu na yanakujenga. Kwa sababu ya nini? Hayo maneno yanakufariji katika kimwili, unafanikiwa katika maisha yako ya kimwili. Hayo maneno yanakufariji tena katika mambo ya kiroho. Katika mambo ya kiroho unafanikiwa. Kwa sababu hata mchawi ukisimama na hayo maneno kwa usalama, kwa ukalili na gisi unakalili vizuri, yatakupatia nguvu. Mungu atakubariki nguvu ili uendelee kuishi maisha yako, mtu aweze kuyakata. Aseme asifiwe.
Amen.
Sasa jambo kama hilo lazima uwe mwangalifu katika maneno haya. Zingatia maneno haya, yatakupatia maisha, sio maisha tu ya kimwili, maisha hata ya kiroho, na wewe utakuwa tofauti. Na mbali na hayo utajenga amani katika hayo. Ni mashauri tu ya kutaka kusema weye fanya hii kwenye Mwenyezi Mungu, lakini kuna jambo kubwa sana, na ile jambo yenye Mungu anataka. Tumesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 kama Mungu amefunga agano na sisi hapa tunaamini kama tumefunga agano na Mwenyezi Mungu. Hashem. Tuko na agano na Mwenyezi Mungu. Sasa wakati Mwenyezi Mungu anafanya agano na wewe, sio lengo ya maneno bure, kwa juu kuna lengo fulani kwa nini anafanya agano na wewe. Na lengo kubwa ni kutaka kusema nini? Maana yake nyuma ya hiyo agano anafanya na wewe ya kukufariji, ya kupatia nguvu, ya wewe kufanikiwa. Nyuma ya hayo maneno kuna nini? Kuna mpango wa Mungu anataka kukamilisha kwa ulimwengu wote mzima. Hashem asifiwe. Kwa sababu sisi katika maisha tuko tunaanza wakati huu, tuko tunajenga kitu kikubwa sana katika maisha, na ulimwengu wote utakuja nyuma yetu.
Amen.
Hata wakati huu tuko wadogo, ulimwengu wote itakuja nyuma yetu kwa kuweza kusema, kwa sababu tunasimama na bila sisi kujua kuzingatia katika maneno na kusimama, yale mambo hatutafanikiwa. Sasa inafaa wewe ukuwe mwangalifu sana katika maisha yako na kuzingatia katika yale maneno. Yanaonekana tu ni maneno yenye mtu anaweza kasema, lakini ukiyazingatia yanakupatia nguvu na kupatia maisha. Sasa lazima ukuwe mwangalifu. Haya mambo ya dunia tunafuata ni mambo yenye inabakiaka duniani, kwa sababu katika mtu mwaminifu mwenye anaishi katika maisha ya kiroho, kufa kwake aikalake kufa inakaa kubadilisha maisha, unakuwa kiumbe kingine, lakini maisha yako inaendelea. Sasa na katika lengo kama hiyo inakaka weye ukikuwa ukiishi kwa usalama na Mungu duniani, hata kwenye unaenda kule katika kiroho utakuwa uko salama na Mungu atakupokea. Sasa ni lengo ya kutaka kusema kitu gani kitakusaidia ni haya maneno ukiyazingatia, na njoo unazingatia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hashem. Hashem ni Mungu mwenye mapendo.
Amen.
Unaona? Sasa na katika hiyo lengo gani Mungu iko anataka kujenga ili akwambie zingatia na hii maneno, kitu gani anataka weye ili afanikishe katika hii maneno. Hashem atusaidie. Ni jambo kubwa liko nyuma ya maneno kuzingatia, ni jambo kubwa linasimama pale nyuma yako.
Amen.
We mtu unaangalia ufanikiwe kule vizuri, uzale watoto, lakini Mungu haangalii ile. Ile tu ni sadaka. Sasa kwa wewe anakwambia uzingatie ili akamilishe mambo yake. Kuzingatia kwako wewe ni kukamilisha mapendo ya Mungu, na Mungu Hashem atakubariki zaidi sana kuzidia hata mambo wewe umetegemea ubarikiwe. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa jambo gani Mungu iko na nyuma? Tunasoma katika kitabu cha Isaya 65. Hii jambo tunarudia ni mambo ya sisi kujua kuzingatia katika neno la Mungu, na ndio Mungu atakamilisha haya maneno. Yahweh atusaidie na atupatie
Amen.
Amen. Tenda kusoma kitabu cha Isaya
Isaya 25, Isaya 20 65, yeah.
Nitaenda kusoma Isaya 65 mstari wa 17. Tasoma kwa jina la Hashem. Nasema, kwa maana tazama, naumba mbingu mpya na dunia mpya, na mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayataingia akilini. Amen.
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 Yaani Mungu atajenga mambo mpya na yale ya zamani atayapoteza mbali. Kitu gani Mungu anataka kuzungumzia pale? Kwa sababu Mungu anataka kujenga, maana yake Mungu anataka kuharibu hii dunia, aanze mambo mpya. Hiyo jambo ndio lengo kubwa sana ya Hashem anataka afanye. Sasa kwa hiyo, kwa kusema hiyo lengo tufikie, kwa kusema Hashem afanye, itabidi sisi kama watumishi wake tuzingatie katika haya maneno ya kusimama na neno la Mungu. Tumechaguliwa miongoni ya maelfu ya watu ili tusimame na tuzingatie katika neno la Mungu, tuzingatie katika sauti ya Mungu, tuzingatie katika sheria ya Mungu, tuzingatie katika mipango ya Mungu na kuyafikiria. Mimi ni kama mtumishi wa Mungu nasimama hivi ili Hashem akamilishe mapendo yake, kwa sababu watu hawezi kuja bila wewe kusimama, kwa sababu watu hawezi kujua neno la Mungu bila wewe kutangaza. Sasa na hilo neno la Mungu lazima ujue kusimama nalo ili mambo ya Mungu akubariki na mambo yaende vizuri na Mungu akamilishe mapendo yake. Sasa kwa weye lazima fikiria. Sasa jambo la kwanza, kuna vitu vidogo lazima vinakaka vinatusumbua sisi binadamu, kwa sababu kwa ajili ya tamaa ya kidunia, ya kimaisha, ya kula, ya kufurahia, tunapenda kufanya na tunasahau kuzingatia katika maneno ya Mungu, ili Hashem akubariki wewe na kizazi chako kyote na uishi kwa amani, na dunia hii yote ifikie katika lengo ya kuishi kwa amani. Ile sisi watu tunakaa tuna shida. Kwa mfano, Katika kitabu cha Walawi sura 5 mstari wa kwanza mpaka 8. Hii tutafasiria tu. Mungu anatuambia maneno yetu yenye tunazungumzia lazima tukue tunayachunguza ili tusikuwe tunapotoka katika maneno ya uongo, maneno ya kudanganya, maneno ya kuficha ili watu wengine wahukumiwe. Sasa hiyo vitu lazima, kama we ni mtu unazingatia, lazima hayo maneno lazima unachunguza na unasimama na haki ya Mwenyezi Mungu. Lazima ujue kuzingatia katika mambo. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kuna vitu vingine katika hali yenye Hashem anatulazimisha sisi kulingana sisi tuko watu waaminifu kwake. Anatuhimiza sana. Tuangalie katika mambo ya kitabu cha Walawi sura 11 mstari wa 45. Mama Mwamina atatusomea ili tupate kuelewa na kujua kuna vitu vidogo vidogo vini sisi hatupendi kuchunguza kwa sababu tunapenda kuishi katika hema, tunapenda kufurahia, tunapenda kwa ajili ya kula, unajisahau kama inatuhukumu sisi vile vitu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Mama Mwamini, tusomee kitabu cha Walawi sura 11 mstari wa 43.
Walawi 11:43, tasoma kwa jina la Hashem. Inasema, msijifanye wenye kuchukiza kwa kila kitu kinachotambaa kwa wingi, wala msijitie unajisi pamoja nacho, ili mchafuliwe nacho. Amen.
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 Hiyo kitabu haikuelezea mzuri, lakini nitajaribu kwanza kusema mzuri. Hashem anakwambia lazima uchunguze vitu unavyokula kwa sababu visikunajisi wewe, kwa sababu usiguse vitu vine havifai kama maiti, kwa sababu vitakunajisi, vitakukosesha wewe baraka. Mungu atakubariki katika baraka. Na hivyo vitu vyote hauwezi kujua kama wewe hausomaki Biblia. Lazima wewe, kama gisi waliambia Joshua, soma Biblia usiku na mchana. Kuna sababu kwa wewe kuepuka, kwa wewe kusimama katika njia ya Hashem. Hiyo ni vitu lazima ukuwe unachunguza katika hayo mambo. Na jambo lingine ni kutaka kusema maabudu yako. Maabudu yako kwa kweli wewe unasimama na Hashem. Kwa kweli unasimama na Hashem kwa kumtegemea yeye peke yake ili wewe upate kubarikiwa na Hashem. Kwa juu unajua vizuri kama Hashem akaki na chango na Mungu mwingine. Hata kama unamuita, kama wewe unafaa nini, hata kama unaona unafanikiwa, kwa sababu ile kufanikiwa kwako ni mtego. Wakati kingine mambo itakuja makubwa, Hashem atakuangalia na macho. Kwa sababu ya nini? Ulimuita na akakusaidia, ukamtukuza na ukamtukuza, kisha ukarudia kwa mambo yako na kutukuza wa Mungu wengine. Sasa ile ni jambo hauzingatii kwa Hashem. Hauzingatii kwa Hashem. Hashem kwa sababu ni Mungu anapenda aabudiwe peke yake na huwezi kumchanga. Hiyo ni vitu kabisa vini Hashem katika Tanaki yote mzima analalamika na kusema usinichange na Mungu mwingine. Akuwe mtoto, akuwe Mungu mwingine mwa kufanana na yeye, akuwe nani, usimchange. Hiyo ni kitu kabisa kwa wewe mtu lazima ukuwe angalifu katika mapendo ya Mwenyezi Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa katika mambo kama hayo tuangalie katika kitabu ya Kutoka, Mama Mwamina atatuambia 23:13, usikilize katika hayo mambo yenye kisha atatuambia Kutoka 23:13 itatupatia sisi mwanga kuangalia kwa pili. Itabidi tukue tunaweka ile uamuzi wa kujua kuamua na kubaki na Hashem na kumpatia sifa zote apewe. Hashem asifiwe. Tumsikilize mama.
Amen.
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 Nitaenda kusoma Kutoka 23:13, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, na katika vitu vyote ambavyo nimesema kwako zingatieni, wala usitaje jina la miungu mingine, wala lisisikike kutoka kinywani mwako. Amen.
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 Jambo hilo ni muhimu sana kwa wewe mtu unayetukuza Hashem, kwa katika kinywa chako kisitoke jina Mungu mwingine. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu wakati unaita jina ya Mungu mwingine, Unamtukuza. Sasa unakuwa unatukuza wa Mungu wawili, Hashem na ile. Na ikifika kiwango kama hicho, Hashem hafurahii. Yeye anakasirika kabisa na anakuweka kando. Na riziki yake anafunga. Sasa wakati unazingatia kwa mapendo ya Mwenyezi Mungu, lazima isimame. Simama katika sheria ya Mungu. Simama katika nani? Na mama mwamini, tusomee ya mwisho 29 nani, kutoka kitabu Kutoka, ilikuwa Kutoka 29 mstari wa 9 nafikia 29.
Kumbukumbu la Torati ndo mlini.
Kumbukumbu la Torati ya 29 kuandika.
Okay. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, tazama maneno ya agano hili na ufanye ili kufanikisha yote uyatendayo. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Maneno yote uyapendayo kufanikiwa lazima ufate haya maneno. Itabidi weye zingatia katika hii maneno ili yawe akamilishe nia mpya na mbingu mpya. Na katika ile weye utawekwa mfalme. Katika kitabu cha Danieli sura 7 mstari wa 27 inakwambia Mungu lengo lake kubwa ni nini? Wakati yeye anaanza kumiliki dunia yote mzima, watumishi wa Mungu watakuwa viongozi ya watu. Ninyi ukisimama, yani lengo yako Mungu anataka kuweka viongozi, mkuwe viongozi. Watu hawezi kufanya vitu bila kumtegemea Hashem, bila kumtegemea mtumishi wa Mungu. Katika mambo kama hiyo ni vizuri sana kwako na katika maisha yako. Wewe simama na umtukuze Hashem, mfuate katika maneno yake. Zingatia katika yale maneno ili Hashem akufungulie zaidi na upate kujua kusimama katika mapendo yako, na utabarikiwa wewe na kizazi chako. Jameni, tujaribu kufuata haya maneno na haya mashauri tunayoleta wakati huu ili Hashem akubariki na kuongoza katika mapendo yake. Hashem awabariki kote mlipo. Haya tu yalikuwa tu madogo, na Hashem atakuwa na nyinyi mkizingatia katika mapendo yake. Na asanteni sana.
Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen.